TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpendwa katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Leo tena kwa mara ya pili tuko katika barabara ya 9 namba 62 ambapo shekhe wetu Nurdin Kishki alipowasili mara yake ya kwanza, na leo tuko na shekhe wetu mpendwa, mtoto wetu, mtoto wa babu yetu, mtoto wa msingi wa Buyenzi, mtoto wa msingi wa Burundi nzima, Bujumbura, Shekhe Yusuf Mahmud na mtoto wake Abdul Hamid ibn Yusuf ibn Mahmud yuko hapa na kapewa zawadi nono katika mambo ambayo anayafanya. Ni mambo gani ambayo aliyafuata kuyafanya hapa nchini Burundi? Kwanza, shukrani kubwa sana zinarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika mpaka leo, na pia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunataka rehma na amani, na kwa masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na kwa Waislamu wote waaminifu na wale ambao wanafuata sheria na kuacha makatazo. Na shukrani kubwa inakuja kwa Agence Kariakoo kututembezea mashehe kutoka sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti na kufanya nani yao. Ukipitia katika njia ya Agence Kariakoo hauwezi ukalia na hauwezi ukasononeka hata siku moja, bali Agence Kariakoo na kufanyia kazi kama ipasavyo. Inamfikisha shekhe kama gisi mizigo inafika kwa sawa sawa, na shekhe wetu kafika na kazi yake bado ingali inaendelea. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 tuko hapa tena kwa mara ya pili. Hiyo hiyo saa shekhe wetu Nurdin Kishki alivyowasili, na ndio hiyo hiyo shekhe, hiyo hiyo saa shekhe wetu Abdul Hamid ameingia, na hivi yuko ndani anafanya kazi zake, na baada ya kupewa zawadi yake kubwa, zawadi nono, yuko anafanya mambo ya mwisho mwisho, mambo ya kumalizia malizia. Tutamsubiri na pia sisi tuone ni mambo gani ambayo tunatakikana tuifanye na ni vitu gani ambavyo tunatakikana tuifate. Tuna maswali yetu matatu au manne kwa ajili ya shekhe wetu Yusuf, shekhe wetu Abdul Hamid, mtoto wa marehemu Shekhe Yusuf, Allah marehemu sehemu ambapo alipo, sababu huyu alikuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo, kama gisi wa Faransa wanasema le pionnier de la prédication musulmane. Yeye pia bingwa kigogo, anarithi kile ambacho alichokifanya. Tel père tel fils. Hii ndio maneno ambayo Wafaransa wanasema, baba anarithi mtoto au mtoto anamrithi baba. Hiyo ndio maneno ambayo tunaifuatilia kabisa. Fuatilia, endelea na kufuatilia katika channel ya Rais TV, kipindi cha Walisema, bila kusahau ushahidi kutoka sehemu mbalimbali. Huyu ni shekhe wetu mpendwa kabisa, kijana wetu, rafiki yetu ambaye tulikuwa naye. Tutamfuatilia vipi na tutaendelea vipi? Bado channel ya Rais TV inajikusanya na inajipiga kabisa kushoto, kulia, juu, chini, baharini, nchi kavu, ili mradi tupate ushahidi wa kutosha. Shekhe wetu Abdul Hamid ibn Yusuf ibn Mahmud anataka kutoka na tutamuuliza maswali yetu manne matano ili mradi tupate ushahidi. Huyu ni mtangazaji wenu Abdallah Nduwimana Mukhtar, na kwenye ndinga kubwa, kwenye kamera kubwa, chombo hichi ambacho kinafanya usafirishaji wa mambo yetu na sura zetu kuingia kwenye mtandao wa kijamii, Abat Sauda Abubakar Abu Lelazer, baba ukoshaji wa roho, mwanzilishi wa kipengele cha mambo ya kamera. Chao, tunawasalimu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama gisi ilivyopangwa na program zote na gisi tulivyoahidi, leo shekhe wetu Shekhe Abdul Hamid ibn Yusuf ibn Mahmud hapa amewasili katika barabara ya 9 namba 62, na tayari tunamwandalia mambo mazuri sana, mambo makubwa kwa Abat Sauda, cameraman mkubwa wa hapa nchini Burundi, Bujumbura, Buyenzi. Shekhe wetu karibu, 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 karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Karibu sana tena katika mtaa wetu wa Buyenzi. Hii ni sehemu ambapo tulipompokea mgeni wetu rasmi Sheikh Nurdin Kishki kutoka nchini Tanzania. Cha maajabu naona tufanyia surprise kubwa kabisa, hiyo hiyo saa alivyotua na hiyo hiyo saa ndio umetua. Leo uko katika ndinga ya Rais TV, ule babu uko nyuma anasema haiwezekani upite bure. Wewe ni mtoto wa mjini, lazima ujifananishe na watu wa mjini. Naam, tuna maswali yetu madogo tu, labda inaweza kukuchosha lakini utatusamea kidogo. Tuna mambo ambayo yalitupitia hapa nchini Burundi. Nikizani gisi ilivyoacha Buyenzi sio ndio gisi umeikuta. Kuna miti imengoweka kwa kupitia upepo. Kuna maji imejaa upande wa Katumba. Kuna watu fulani wamepigwa na mvua, watu wamehama hama. Ni nasaha gani unawapa watu ambao, sababu na kuna watu wenye ambao waliritadi kwa ajili ya hilo. Waliritadi kabisa ili mradi enda kapate nafasi ya kuishi kanisani, lakini anaamua kuacha Uislamu. Ni nasaha gani ama ni neno gani unaweza ukatufikishia katika umma wa Buyenzi gisi tulivyokutana nao na maji na watu wa Kibenga pia?
Aya mbili za Allah tabaraka taala. Aya ya kwanza, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, mnapopata musiba ni kutokamana na mikono yenu ilivyochuma, na Allah anakusamieni mengi na anakukingeni na mengi. Kwa hiyo ni watu kusuluhisha hali zao pasi ambapo umetereza, unapofanya makosa na unapofanya upungufu ni si kusuluhisha. Nafasi ambapo unafanya upungufu katika ibada ni wewe kufanya ibada zaidi na kufanya vizuri. Hilo ni la kwanza. Na aya ya pili ni pale penye Allah tabaraka taala anasema Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta. Watu wanaposahau yale ambayo tumewaagiza, Allah anasema tunakuwa tunawapa maisha mazuri, wanajisahau, wanafanya vurugu mpaka watakapokuja kufa, wanakufa vifo vibaya. Kuna nchi ambazo ziko na maasi mengi na ukafiri na shiriki, lakini Allah aliwafungulia maisha mazuri kama Ulaya. Hawafikirii madhambi hapa nyumbani, lakini Allah kuwapa nyumbani hapa mitihani ni dalili ya kuwapenda. Kwa hiyo unapopata mtihani mmoja katika mawili, imma Allah anakupenda anataka kurufaishia daraja au kukukumbusha uache maasi. Kwa hiyo ni haya yaliyotokea hapa nyumbani ni kama message Allah anataka kwa wale watu wacha Mungu wenye kusuluhisha na kufanya vizuri, daraja zao zipande, na wale watu wenye kufanya vibaya awasamee madhambi yao. Kwa hiyo sio kusikitika, bali ni watu kuweza kukabiliana hilo na subira.
Naam, swali letu la pili ni kuhusiana na watu ambao sisi ni watu wa kipindi ambacho cha walisema. Tulifanya upelelezi katika watu na mashehe fulani fulani, wakatuambia kama kwa nini shekhe wetu, mashehe wengi wakija hawachukuage muda mrefu sana kwa kutumia darsa na wanaume, huwa wanatumia darsa na wanawake, ama kuna maslahi fulani wanafata nyuma ya wanawake. Je, hicho kitu na wewe kweli una maslahi ambayo unafuata nyuma ya wamama au magundi fulani ya wamama?
Sisi walillahi alhamdu tunafanya vikao na wanaume, na nadhani tukisabia vikao ambavyo nafanya na wanaume ni vingi kuliko ninavyofanya na wanawake. Lakini bila yani manake lil amana, kuchunga amana, wanawake ni watu wanaathirika sana kiimani kuliko wanaume, na wanawake wanaisukuma dini mbele kuliko wanaume. Na ukichunguza mwanamke wa kwanza kabisa au katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa shahidi wa kwanza alikuwa ni mwanamke. Ukichunguza mwanamke ambaye amejitolea sana katika kusukuma hii dini mbele ilikuwa ni Khadija. Shahida wa kwanza ilikuwa ni Sumaya. Ukichunguza katika wanaume na wanawake, mwenye alikuwa na elimu sana kuliko wote ni mwanamke, ni Aisha. Kwa hiyo wanawake tangia zamani huko ni watu wanasukuma mbele dini kwa mali zao na nguvu zao na kujitolea hali zao kwa sababu ya kupigania dini ya Allah tabaraka taala. Kwa hiyo wanawake ni viumbe ambao ni muhimu sana katika kuendeleza dini ya Allah.
Naam, katika midhakara yote ambayo umeifanya hapa nchini Bujumbura, yani Buyenzi, Kanyosha, sijui upande gani na upande gani, ni mdhakara gani ama ni mhadhara gani ambao unatamani tena urudilie hata mara ya pili kwanza, yani urudilie tena hiyo sehemu, ama ni wamama gani ambao walikusisimua sana katika darasa ambazo uliwahi kuzitoa hapa kwa muda wako umeshafika?
Naam, kwa kweli wamama wote nilipowakuta nimekutana wako kwenye kheri na wako kwenye baraka, na kule ambapo tunasema nakutana wanawake mashaallah wanajitahidi na zawadi wanazitoa, jambo ambalo haliko kwa wanaume. Na hiyo ndio tumesema mfano mkubwa wa kuonyesha kama kina mama walipiga fora kwenye dini ya Mungu kuliko hata wanaume. Mihadhara yote na midhakara yote nimeipenda na ninatamani kuirejea.
Naam, na hivi wanatutangazia katika msikiti wanasema mpaka tarehe 25 utakuwa hapa. Ni midhakara mingapi ambayo unabakiza hapa na inaweza kuchukua muda gani na mpaka muda gani?
Kwa kweli sijajua ni midhakara mingapi tafanya, kwa sababu niko na ahadi ya kwenda Kayanza Ngozi, niko na ahadi pia kwenda Rwanda. Sasa hatujapangilia, lakini bado tungali na wenzangu, kila pakiwa wito tuko tunaikaa chini tunachakachua tunapangilia inshallah. Hatujaijua ratiba sawa sawa kiukamilifu. Naam,
Ndio. Na yote ni chini ya udhamini wa Agence Kariakoo ama ni chini ya usimamizi wa Sheikh wetu Khalid Mabeta ambaye yuko pembeni yako ama ni aje?
mashallah, Agence Kariakoo Allah ijaze khairi, imejitolea katika kutusafirisha kututoa Sweden mpaka South Africa mpaka hapa Burundi. Na hapa Burundi mashallah tuko pamoja na wenzangu akina Bwana Khalid Mabeti, akina Ramadhan Ngangari na Waislamu wengine wengi, kina mama ambao tuko pamoja nao tunashikamana na wanaume kadhaa tunapambana, na pako wengine mashaallah vijana wetu huko Uingereza na Ireland wamejitolea. Tukitoka hii safari hapa tarehe 24 tutafikia kule Uingereza kuendelea na da'wa hiyo tarehe 25 mpaka tarehe 10. Naam.
Naam, na hii Agence Kariakoo inahusika tu na wale mashekhe ambao wako Ulaya ama ni mashehe wa upande wote? Na hii Agence Kariakoo, je, mtu akitaka kuipata sehemu nyingine anaweza kuipata katika nchi ngapi?
Agence Kariakoo ninavyojua mimi ni kwamba ni shirika linasaidia sana kusukuma dini mbele na kufanya da'wa na kuwaheshimisha mashehe. Mashaallah, sio mashehe wa Ulaya tu bali hata mashehe wa nyumbani hapa linawasafirisha, na liko na mikakati na fikra nyingi sana ambazo liko linajifikiria. Tuliombee dua Allah liwafikishe, liendeleze na liwafikishe na alipe thawabu. Kwa kweli ni jambo ambalo ni ligeni Kupata vijana wa Kiislamu, vijana wenzetu hapa nyumbani, Allah anawaruzuku pesa, anawaruzuku uwezo, wajifikirie kutumikia dini. Sio jambo lepesi, ni jambo hatujalizoea kwa vijana wengi, lakini wao wamejitolea hilo. Ni dalili kwamba wamekaa kwenye madarasa na wako na malezi mazuri. Ni sisi kwa support na kuombea dua waendelee.
Ndio. Naam, tunashukuru sana Sheikh na tunamjongelea pia ndugu yetu Sheikh Khalid Mabeti. Naam Sheikh, tunaona katika msafara wote wa Sheikh unamfuatilia kabisa kama gisi ulivyoahidi kule uwanja wa Airport Ndadaye Melchior, na ukasema utafuatilia, na kweli tunaona hatua baada ya hatua pale anatoa nyao unaona tia ya kwako, kila hatua anayoipiga unamsindikiza. Ni fadhila gani ambayo unaihitajia kutoka nyumbani kwake?
Naam, ni kweli ndugu yangu Abdallah, kama mtangazaji nashukuru sana zaidi ya sana, kwa sababu hichi ni kitu ambacho Allah anamruzuku amtakaye. Kuna vijana wengi hata makamo wetu wangali katika dunia, tukaona hakuna starehe kubwa na maisha mazuri kama tukuwa katika masuala ya dini, na ndio maana shekhe ana siku nyingi haiko hapa, tukaona tumlaki na tumpokee ili tufuatilie naye katika madarasa yake mpaka siku ataondoka. Hichi ni kitu ambacho kiko vizuri sana, kwa sababu ni ahadi ya Mtume kama alivyokuwa anamwambia maswahaba, mjitahidi kwa mnatembelea mabustani ya peponi. Maana tukiwa na shekhe katika madarasa yake katika vikao mbalimbali ni kama tunajihisi kwa katika mabustani ya peponi.
Naam. Katika fadhila zote ambazo zimefanyiwa na darasa zote ambazo zimefanyiwa, ni mdhakara gani ama ni mhadhara gani ambao ulikuchukua muda mpaka kukosa yani nafasi ya kuhudhuria familia?
Ni kwamba mimi nikidhani mihadhara yote wallahi na madarasa ya misikini mpaka hutuba za Ijumaa vyote niko mashughuli kupitia Sheikh wetu Sheikh Abdul Hamid bin Yusuf, kwa kuwa si ndo wenyeji wake hapa, japokuwa hapa ni nyumbani na ndugu zake, tukaona hii hali tuivae, kwa sababu ni kwamba ambaye ataisimamia ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mihadhara yote ni mizuri na mahutuba yote ya Ijumaa ni mazuri, kwa sababu kwanza watu wana hamu na shekhe. Kama itaingeliwezekana kwa uwezo angefuata miezi mitatu iko katika nchi hapa ya Burundi.
Ndio, ni njia gani ambayo mnaitumia kwa kufanya ilani ama kwa kufanya wito ili mradi watu waitikie kwenye mdhakara wenu? Na tokea mshaanza kufanya mdhakara, ni percent ngapi ambayo ishakubali sana, na ni percent ngapi ni sehemu gani ambapo mliona watu wameitikia sana, na ni sehemu gani ambapo mliona watu hawakuitikia, walizembea kidogo?
Kwa kweli watu hawazembei, lakini kutokana na matatizo ya nchi yetu panakuwa naweza nikasema déplacement au usafiri inakuwa ni vigumu, au kuna wakati inafikia mpaka hata matangazo yetu panakuwa masimu hayana umeme, yani hayana moto mpaka nini, hata makamera nini, inakuwa matangazo yanaenda hafifu. Kama vile leo Masjid Qibla nimetoa tangazo saa 5:30 ya mchana ya asubuhi. Sasa inaonekana kwamba pana shida na dhiki katika nchi yetu, mpaka usafiri ni shida na mpaka hata na umeme ni shida. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana tu dini yake ndio anaisukuma, inafikia mpaka shekhe wallahi anapata watu alhamdulillah, kutokana na dhiki tuko nayo watu tunawahamasisha katika njia tofauti, wanajitahidi kufika katika madarasa ya shekhe.
Naam, ni nasaha gani ambayo utatolea mashekhe ambao wanakuwa wanatupa maneno kuhusikana na shekhe, na watu ambao huwa wanakuwa wanakataza wengine msiende, huyu amekuja tu hapa sasa hivi? Ni nasaha gani unaweza kuwapa japo kwa dakika ndogo, sababu muda umekwisha?
Mimi nikidhani mashehe zangu wote walimu mimi nawazania khair, lakini mpaka ule binadamu kuna mtu akikuzidi inakuwa pako ile anasemaga mtu anakuwa na roho ambayo inakuwa sio ni roho ya kwa nini. Lakini nikidhani kijana amewiva na alhamdulillah, nikidhani mashehe wote mimi natamka kwa kinywa kipana, wanajua huyu mtoto ni kitu gani na elimu ambayo yuko nayo. Sasa kuna wakati inakuwa masuala ya wivu na husta vinakuwa hata katika mashehe. Kwa hiyo nitawaomba tu Mwenyezi Mungu awarejee mashehe zetu na wewe na mioyo nzuri na wenzao, kwa sababu mpaka sasa tuko na shehe hapa, kuna baadhi ya mashehe hawajamuona, hatujui kwa nini, na wenyewe ndio mtu wao, alimu mwenzao, mpaka sasa tujaona hapa katika madarasa ya shekhe wala hata katika hoteli ambayo imefikia. Hichi ni kitu mpaka sasa kimetusibu sisi na tumeona kama hakifurahishi. Tunawatumia mashehe zetu message hii, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, almuslim lilmuslim kalbunyan yashuddu ba'duhum ba'dha. Allah anasema tushikamane katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusifarikiane. Na Mtume tena akasema Waislamu kwa kupendana kwao na mmoja wao ni mfano wa jengo, tafari imependana baada ya lingine. Wapendane mashehe zetu, wakosoane kwa wale ambayo ya hikma na ya busara, itakuwa ni vizuri kuliko ni kutia husda na fitna na kujenga chuki binafsi. Hii ni jambo ambalo halifurahishi kabisa. Burundi kila kitu chote wale tuko nyuma. Sijui ni kwa nini tumeingiliwa kitu gani. Mwenyezi Mungu atujalie tujirejee, twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umoja na mapenzi.
Amin.
Naam, tunashukuru sana Sheikh. Naam, hii ilikuwa ni mahojiano ya mashekhe zetu wawili, shekhe wetu mpendwa, yani mgeni wetu rasmi, kipenzi chetu, yani kituliza roho wetu, Sheikh Abdul Hamid Ibn Yusuf Ibn Mahmud na shekhe wetu Khalid Mabeti. Wanasema wale ambao wana roho ya kwa nini ama roho ya kisokorokuyo kama vile walivyonukulu shekhe wetu Nurdin Kishki, anasema wale ambao wana roho ya kupinda basi wajinyonge, sisi hatupo, bali tunawasilisha tu na kufikisha vile ambavyo walivyoongea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.